Nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Wavuvi wa Bunda mjini wamejiunga kwenye vikundi hasa wa eneo la Tailo na Guta, lakini mpaka sasa hivi hawajapata boti ambayo itawezesha kuvua kisasa. Ni lini sasa na wenyewe watapatiwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwamba Mheshimiwa Rais alishazindua ugawaji wa boti hizi na vifaa vyake. Tuko tayari kupeleka pale Bunda kama utapata maombi maalum, labda baada ya bunge hili nikutane Mheshimiwa mbunge anipe vifaa vikundi hivyo ambavyo vinahitaji boti na vifaa vya uvuvi ili tuweze kupata mkopo huo, kwa sababu Mheshimiwa Rais vifaa vipo na tayari amesharuhusu vigawiwe katika maeneo mbalimbali.
Mheshimiwa Charles Kajege, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Wavuvi wa Mwibara wamechoka kufukuzana na samaki majini. Je, ni lini watapatiwa vizimba ili waweze kuvua samaki wengi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, tunaendelea na ugawaji wa vizimba katika maeneo mbalimbali na hata sasa tumeshaanza ugawaji wa vizimba awamu ya pili. Tunamhakikishia Mheshimiwa mbunge tutakwenda kugawa vizimba katika vikundi vyake vya Mwibara, na bahati nzuri tumeshawasiliana na Mheshimiwa mbunge kwa mara nyingi zaidi kwamba tumeshamuelekeza namna sahihi ya kufanya ili tuweze kwenda kugawa vizimba katika jimbo lake. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako. Asante sana. Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Katani Ahmad Katani, mbunge wa Tandahimba.
Je, lini serikali itarejesha fedha za miradi iliyochukuliwa na hazina ili miradi hiyo iweze kukamilishwa? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Fedha.
Swali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Katani naomba swali lake namba 92 sasa lijibiwe.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 29 cha sheria ya bajeti sura namba 439, fedha ambazo hazikutumika hadi mwisho wa mwaka huwa zinakoma matumizi yake mwisho wa mwaka unapofika. Lengo kuu la kanuni hiyo ni kusimamia uwajibikaji na uwazi katika matumizi ya fedha zilizotengwa katika bajeti. Hivyo, iwapo kuna mradi ama shughuli ambayo haijakamilika, fungu husika linatakiwa kutenga bajeti na kuwasilisha maombi kwa kuambatanisha na hati za madai au nyaraka za utekelezaji wa miradi hiyo. Mheshimiwa Spika, azma ya serikali ni kuhakikisha kuwa miradi yote inatekelezwa ili kuleta maendeleo kwa wananchi.
Mheshimiwa Cecilia Pareso, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, naomba kuuliza swali dogo la nyongeza. Imekuwa ni utamaduni sasa kila inapofika mwisho wa mwaka wa serikali ndio fedha nyingi sana zinaanza kutoka, kiasi ambacho kinafanya inakuwa carry forward miaka mingine, lakini pia wakati mwingine ndio mwanya wa matumizi mabaya ya fedha. Je, serikali kwa nini isijipange vizuri fedha zio zinatoka kila awamu bila kukaribia mwisho wa mwaka?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokea ushauri, ni ushauri mzuri. Kinacho mara nyingi ambacho huwa kinasababisha ni pale ambapo bajeti inapopitishwa kunakuwa na taratibu za kuweza kukamilisha masuala ya manunuzi ili miradi ianze kutekelezwa na fedha zianze kupelekwa kwa ajili ya kulipia miradi hiyo. Lakini miradi ambayo huwa inakuwa tayari iko kwenye utekelezaji mara tu baada ya mwaka wa fedha kuanza huendelea kupata fedha. Kwa hiyo kwa ile ambayo imechelewa kuanza shughuli zake za utekelezaji, mara nyingi fedha hufuatia baada ya hapo. Lakini hata hivyo, wazo lililotolewa na Mheshimiwa mbunge ni wazo la msingi, na serikali tutaendelea kuzingatia utoaji wa fedha kwa kila awamu ili kuweza kuhakikisha fedha zinazotengwa ndani ya mwaka husika zinatumika.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Serikali ina mpango gani wa kupeleka fedha ili kwenda kulipa wakandarasi wanaojenga barabara kwa kiwango cha changarawe na lami kupitia TARURA na TANROADS ili miradi iendelee?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutoa fedha zinazotakiwa kwenda kutekeleza miradi ya barabara ambazo Mheshimiwa mbunge amezitaja kupitia TARURA na TANROADS. Tunavyoongea katika wiki mbili na hadi mwezi mmoja tumepeleka fedha kwa ajili ya TARURA na tumepeleka fedha kwa ajili ya TANROADS kwa ajili ya kuendelea kutekeleza miradi ambayo wakandarasi wako site na wanatakiwa wapate fedha ili waendelee na utekelezaji wa miradi.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.